Lakini leo nataka nikwambie kwamba siku zote kuachana au talaka huwa inaumiza pande zote mbili, japo upande unaoumia zaidi na zaidi ule upande ambao umeachwa. Ni kwa nini umeachwa? Ni kwa nini umetengwa? Ni kwa nini umeteswa, umehangaishwa, umeumizwa? Hayo yote ukiweza kuyatengeneza ukayaweka kwenye maisha yako, unajikuta kwamba unaanza kupitia maumivu makali na majuto kwenye maisha yako. Sasa ni kwa nini mtu hususan yule anayeachwa huwa anaumia zaidi na anachukua maamuzi yasiyo ya muhimu au ya thamani? Kitu cha kwanza ni kukataliwa. Unapokataliwa au rejection, unapokataliwa hiyo ni saini kwamba wewe hauna mvuto kwa namna yoyote, wewe hauna thamani kwa namna yoyote, wewe ni mtu ambaye yani hautambuliki na hauna mvuto wowote kwa yule mtu aliyekuacha. Sasa kile kitu huwa kinaacha maumivu makali kwako na kuhisi kwamba nina udhaifu gani, nina mapungufu gani, nina changamoto gani mpaka hichi kitu kinatokea kwenye maisha yangu. Sasa hili jambo usipokuwa makini linaweza likuathiri na uweze kuchukua maamuzi ambayo sio ya busara. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kukataliwa lazima ukuone ni jambo la kawaida. Watu waliofanikiwa, waliofika mbali, wamekataliwa mara nyingi zaidi, wakaja kukubalika kwenye kitu ambacho mpaka leo wana thamani kwenye maisha. Lakini kitu cha pili ambacho kinakufanya uumie pale baada ya kuachwa, kwa sababu ulikuwa na hisia za ukaribu na yule mtu. Ulikuwa unamuona ni kama kila kitu kwenye maisha yako, mawazo yako, fikra zako, vitu ulivyokuwa unafanya. Alikuwa ni mtu wa karibu sana. Nikitaka kufanya chochote, nikitaka kwenda sehemu yoyote, muda mwingine ilikuwa nafikia mna kiss, mna hug, muda mwingine mnafanya tendo la ndoa, au muda mwingine mnakaa wote wakati ambapo hujisikii vizuri, anakutia moyo. Sasa hayo yote ukiwa unayakumbuka, unahisi kama umepoteza kitu cha thamani kwenye maisha, hapo ndo unaanza kulia, kuumia. Lakini leo nataka nikwambie kwamba mtu pekee wa kuweka karibu yako ni Mungu wako, ila sio mwanadamu. Mwanadamu haeleweki, mwanadamu ni kama kamari, leo yuko hivi, kesho atabadilika. Leo anasema hichi, kesho atakibadilisha. Lazima usianze kumwamini mwanadamu, ishi naye tu, lakini usimwamini hata kidogo, kwa sababu muda wote usipokaa vizuri atakuumiza. Mwanadamu haaminiki. Lakini kitu cha tatu ni wasiwasi na woga ambao unakuwa unapitia kwenye maisha. Nataka nikwambie kwamba siku zote mahusiano au mchezo wa mahusiano ni kitu ambacho usipokaa vizuri kinaweza kuathiri maisha yako yote, kwa sababu unapataga hisia kali kwenye mahusiano, unakuwaga na confidence kwenye mahusiano, unakuwa salama kwenye mahusiano, lakini muda mwingine unaona ni kama sio mpweke kwenye mahusiano kwa sababu na mtu sasa anapoondoka unaanza kuogopa, unaanza kuwa na wasiwasi, unaanza kujihisi mpweke, unaanza kuhisi kama umepungua kitu, umemisi kitu, haupati kitu fulani kimawazo, kihisia, kimwili. Sasa haya mambo yote yanatengenezaga kumbukumbu ya maumivu makali sana kwenye maisha yako. Inawezekana ifikie hatua kwamba ujione kama umepoteza hata uhai. Lakini leo nataka nikwambie, acha kuogopa. Maisha yako bado una uwezo wa kupitia hicho kipindi na ufanikiwe sana hapa duniani. Maisha yako ukiwashikilia watu na kuwaona ndo walinzi wa maisha yako, hakika utaweza kufanikiwa jambo. Ndio maana kwenye maandiko anakwambiaje, amelaaniwa mtu yule amtegemee mwanadamu na kumfanya Mungu wake. Sasa leo nataka hata kama ni mpenzi wako, anza kutengeneza usalama wa maisha yako hata bila yeye. Anza kujiona kwamba umekamilika hata bila yeye. Sisemi usimpende, sisemi usimjali, sisemi usimheshimu, ila tengeneza mazingira kwamba leo niko naye, hata siku akiondoka bado nitakuwa na ujasiri ule ule, bado nitakuwa na amani ile ile, bado nitakuwa na nguvu ile ile, bado sitaogopa. Maisha yako lazima utengeneze ujasiri toka ndani. Kumbuka hapa duniani kuna ujasiri wa aina mbili: ujasiri wa nje ambao unaupata kulingana na mazingira na watu wanaokusapoti, lakini kuna ujasiri wa ndani ambao unatoka ndani, hata kama muda mwingine mazingira ya nje hayafai. Sasa ujasiri utakao kufanya ufanikiwe, uishi kwa furaha, usiwe na presha hapa duniani, ni ule ujasiri wako kutoka ndani ambao unakujulisha na Tambulisha wewe na thamani yako jinsi ilivyo, na hakika utafanikiwa na kufika mbali na kuwa mtu bora na wa thamani sana hapa duniani. Naitwa Coach Johaness John, nawapenda sana. See you on the next lesson.